Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mtazamaji, hii ni exclusive kutoka nyumbani kwa mkali wenu. Leo tumeamua kumtembelea nyumbani kwake kabisa, na hapa niliposimama ni nje ya geti lake. Natamani kuingia ndani nijue kama mkali yupo ama bado yuko kwa baba yake GeorDavie. Twenzetu ndani mtazamaji. Hii ni Mbengo TV. Leo tumeamua kumtembelea mkali bwana nyumbani kwake kabisa. Tunataka tumsurprise. Hana taarifa kama tunakuja, ila ndo tuko getini. Tumeingia ndani kwa mkali sasa. Tunategemea kumkuta mkali, gari yake ipo, ila sijajua kama naye mwenyewe pia atakuwepo. Tunakutana na bango hapa la Dr. GeorDavie na watoto wa Mtwara, lakini pia tunamwona mkali hapa yupo. Hem, kwanza nimguse Dr. GeorDavie, pengine mimi naweza nikapata baraka zake ili mambo yaendelee kuwa mazuri. Twenzetu ndani sasa tukaonane na mkali. Maji tupo na mkali hapa, tumetoka kumfuata ndani kwake na hii ni surprise bwana. Na leo mkali hakutegemea kabisa kama Mbengo TV tutakuwa tumefika nyumbani kwake. Mkali, mambo vipi?
Kama kawa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Naona Shalom.
Shalom mtumishi wa Mungu.
Naona wa alaikum salam.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni sana katika nyumba ya Mungu, nyumba ya upako, nyumba iliyobarikiwa na nabii mkuu GeorDavie. Kama unavyoona nyumbani kwangu, ukiingia cha kwanza kabisa unakutana na bango la GeorDavie. Kwa maana umemgusa, basi hakika kwanza leo mambo yako nakutamkia baraka kama yale nitakukia mimi, mambo yako yanaenda kufungikia.
Nimemgusa. Amina. Amina.
Watu wote ambao wanashindana na wewe, basi hakika wanashindana na Mungu, basi wameshindwa.
Amina.
Amen.
Amina.
Karibu.
Sasa natamani kujua kwa nini hili bango mpaka hivi leo mkali hujalitoa, kwamba umekuwa msemaji wa GeorDavie sasa hivi ama imekuwaje?
Mimi ni mtoto wa nabii mkuu.
Mtoto
Sasa hivi naitwa mkali wenu aka mtoto wa nabii mkuu. Mkali wenu aka mwana wa nabii mkuu.
mwana.
Wa nabii mkuu.
Kwa hiyo lile la watoto wa Mtwara tunalitoa ama?
Sasa hivi mkali wenu aka mtoto wa nabii mkuu, sio tena mtoto wa Mtwara.
Okay.
Anaenda kunipa utajiri baba yangu kutokana na baraka zake na neema zake anazonitamkia. Naenda kuinuliwa kiuchumi, naenda kuinuliwa kisanaa yangu, naenda kuinuliwa kimataifa kwa sababu ya madhabahu ya ngurumo ya upako.
Okay.
Yeah.
Mkali, naona vitu vingi vimeendelea. Tumekuona ukimzungumzia sana Baraka, lakini kuna vitu Baraka alikuja akakwambia private, lakini ukaamua kuviweka hadharani. Umezungumziaje ile swala la Baraka kuja kukufuata, Baraka the Prince kuja kukufuata na kukuface, kukuambia kuhusiana na yeye uache kumzungumzia, yeye mbona hajawahi kukuzungumzia?
Baraka the Prince. Unajua msanii bila kuwa na nidhamu na heshima hawezi kuwa msanii, kwa sababu tunasemaga msanii kioo cha jamii. Sababu msanii kioo cha jamii kwa sababu sisi wasanii tunaangaliwa na watu wengi. Kwa lazima tuwe na taswira positive, watu wengine wanatuangalia wao wanatutazama vizuri. Lakini Baraka the Prince ni msanii ambaye kwanza wakati ana hit alikuwa msanii ambaye hana nidhamu. Baraka ni msanii ambaye hana nidhamu.
Okay.
Kagombana na watu karibu wote. Ni mtu ambaye ukimpiga interview, bwana njoo tufanye interview, anaweza akajiandaa hata masaa 6 7, hana nidhamu. Lakini pia mi brother Baraka ni brother yangu na mheshimu sana, na mheshimu, lakini kanitumia mitusi mikubwa, mitusi ya maana. Mimi sije kutukana katika maisha yangu. Kanitumia, so haiko sawa kiakili Baraka. Baraka na stress za maisha. Baraka kwa msanii mkubwa sana, sasa hivi ka drop, kashuka. Inabidi akae chini ajitafakari kwa nini ka drop. Sasa hivi watoto kama kina Marioo wamempita hapa mbali. Watu kama hata Ozu kuimba ajue, lakini anampita. Ozu kama ana sauti nzuri ya kuimba, lakini anampita. Watu kama kina Jay Melody. Yeye abaki tu kumdisi Alikiba. Come on, watu mimi ndio nakwambia katika maisha, yani hakuna mtu ambaye hawako sawa kiakili kama watu weusi. Yani watu weusi mara zote hawako sawa kiakili. Baraka hayuko sawa sasa hivi. Ana stress. Aje basi mimi nimpeleke kwenye ngurumo ya upako akaombewe Baraka. Mimi na brother yangu namkubali. He is a Christian. Aje na kwa waganga. Ka drop Baraka, ka drop. Baraka sasa hivi ka drop. Baraka hawezi Baraka apige show hapo na Marioo ni ndapi kwa sasa hivi?
Marioo.
Of course Baraka apige show hapa na Baraka apige show hapa na Kauzu, utaenda wapi?
Ila mimi nitaenda kote. Nitaenda kote.
Utaenda kote kwa sababu si mtangazaji afuata content. Lakini sasa hivi Baraka hata apige show ya Molapa hapa kwa Baraka, watu wanaenda kwa Molapa kujazana. Ana content kaishiwa. Kwa maana anakurupuka anatukana hivi, come on Baraka. What are you talking about bro?
Watu wanasema inawezekana ikawa kuna tatizo kati ya Baraka na Alikiba na ndio maana akaamua kuzungumza yale ambayo anayazungumza.
Alikiba hawezi kuandalizwa na mtoto mdogo kama Baraka. Alikiba na majukumu mazito. Alikiba ni mtu mzima. Alikiba sasa hivi anatafuta miaka 60, ni mtu mzima. Akaya bishana na mtoto mdogo kama Baraka. Alikiba wewe mjukuu wake. Alikiba ka inspire vijana wengi sana muziki. Akaya bishana na mtu kama Baraka. Alikiba ana kina Kituga apeleke mbali kimataifa. Ana kina sisi. Mimi ni sasa hivi niko chini ya King Music.
Aache kutupeleka mbali ya adili na mtu kama Baraka, black person, black boy, bad boy. Mtu ana sura nyeusi kama ufito au kama ugoko kabisa, haiwezekani.
Mkali, umezungumza hapo kwamba na wewe sasa hivi uko chini ya Kings Music. Uko chini ya Kings Music kwenye kusimamiwa kwenye uchekeshaji, ama upo chini ya Kings kwa ajili ya kusimamiwa kwenye masuala ya kutoa ngoma, maana wewe pia ni mwanamuziki?
Nawaandikiaga of course, by the way nawaandikia. Ala suni Alikiba kuna ngoma anaitoa yui kali sana itaiti. Mimi ndio nitakuwa nimeandika. So Alikiba aliniita, ambia mkali bwana, mbone sisi lebo yetu haifanyi vizuri kama lebo zingine. Nikasema uandishi nyie mnaimba sana kizamani, amuimbile ifinye kwa ndani ipekeche peleka moto mpaka wajute, mafuta ya pake yani ketekete yani pepepe yani pepepe yani seke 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 yani kekeke yani we mbwe mama fefefe. Amwimbi hizo nyie mshaimba tu yo sasa, mnaimba sana ujumbe, imbeni tu pumbavu. Sasa hivi wasanii wengi wanaimba pumbavu ndo. Kwa kaniita pale Kiba, kuna vitu nimeandikia, utaona mabadiliko ya Alikiba from now ni maandishi yangu mimi.
Kwa tutegemee vitu vizuri kutoka kwa King.
Amazing, beautiful like Mbengo TV.
Na itakuwa iko chini ya mikono ya mkali wenu.
Of course, sio chini yangu of course. Alikiba ni yes.
Yaani kwenye mikono yako. Kwamba itapita kwenye mikono yako ndio ifike kwa King.
Kabisa.
Kwa sasa hivi mkali tukizungumza naye tunazungumza na mtu fulani hivi mwenye nafasi fulani kwenye jamii.
Mimi nina kwa nafasi yangu thamani, mimi sasa
Ukiachana nayo nafasi ambayo ulikuwa nayo kwa ajili ya kuchekesha.
sema ni mtu ambaye ana nafasi kubwa ya kumwandikia Alikiba, kumbadilisha.
Okay.
Alikiba kaimba sana ujumbe. Sasa hivi hataki kule. Sasa hivi zamani kipindi watu wanasoma walikuwa wanatumia akili nyingi sana ili kufaulu mitihani na shule. Lakini sasa hivi ufanikiwe maisha inabidi zile akili ujitoe. Kokote kwenye mafanikio nenda, kijana wa Kitanzania. Hakuna kitu raha kama kuwa na hela. Hakuna kitu karaha kama kuwa maskini. Hauwezi kuenjoy. Ukitaka kila aina mwanamke katika ulimwengu huu ni lazima uwe na hela. Ukitaka kitu chochote lazima uwe na hela. Ukitaka uheshimike ni lazima uwe na hela. Mkali wenu kokote kwenye fursa ya hela lazima nitakuwepo bro. Kwa hiyo natamani vijana wabadilike, tu focus katika hela. Baraka asifocus katika Baraka drop, wakae chini ajitafakari, okay? Mimi nime drop, nianze wapi? Watu vijana wanafanya kazi vizuri sasa hivi, wakina Mario. Ngoja nafuata kina Mario wanipe technique. Fanya collaboration na kina Mario, fanya collaboration na kina Mabantu. Comeback ya maana. Mwangalie Barnaba. Barnaba ni msanii mkongwe kitambo, kwa kaka una mwenye gang fast yeye Civic International. Kajishughulisha kwa Diamond. Sasa hivi Baraka hapa anaenda albamu yake anafanya vizuri. Kuwa mjinga ili ufanikiwe sio mbaya, come on Jesus Christ. Kuwa mjinga ili ufanikiwe sio mbaya. Yaani usijikute unavimba tu. Be humble bro, be humble. Be charming. Do you understand what I'm talking about?
Naelewa.
To be humble is not a problem. When you find successful, be humble. Be young toto, kuwa mdogo mdogo. You want to successful.
Usijifanye umevimba.
Wewe usivimbe. Usivimbe kama wewe, ukivimba ufanikiwi. Mimi kila msanii niliyemtangulia, kila mtu mwenye mafanikio lazima niwe mdogo kwake bro. Kwa sababu sijafanikiwa, sina chochote, sina maisha, sina nyumba, sina gari, sina kiwanja, bado na haso. Kwa lazima niwe mdogo. Kwa sababu mafanikio yote kwa sisi wasanii unaweza kupata jina. Unaweza kuwa na jina kubwa lakini mafanikio madogo. Huo ni ukweli ambao hufichiki. Wasanii wengi wana majina makubwa ila maisha yao ni madogo. We know each other, tunafahamiana. Ila wasanii wengine mtu ashapata jina anavimba. Jina nenda linaisha, maisha yatakuwaje? Utachekwa. Huu ni muda kuwekeza. Sio, unaelewa? Kijana wa Tanzania leo unafikisha hadi miaka 35 hauna maisha, mtihani. Bora mimi sasa nina miaka 27. Napambana, tulia nabii wangu mkuu Devi. Ananisimamia kokote nilipo. Bora mimi sasa hivi napambana, nikisha mpaka nifikisha miaka 35 na kisha na nyumba hata mbili, magari matatu, ni kitu ambacho kinawezekana kwa sababu sasa hivi na nipo nimkimbilia Mungu wangu. Yesu.
Umemrudia Mungu.
Nimemrudia Mungu. Yeah.
Sawa. Juzi hapa kulikuwa kuna clip inaonekana sana kwenye mitandao ya kijamii. Ustaz Juma akiwa anamzungumzia Zuchu kwamba ni msanii mzuri, lakini akifika umri fulani atakuwa kama mama yake, maana kila kitu kafuata kwa mama yake, kafuata sauti kutoka kwa mama yake.
Sijui maziwa eti mama Kizuchu na maziwa makubwa, sio flat, come on.
Yes.
Huyo naye mtu mzima, lakini sidhani kama yuko sawa kwa sasa hivi kiakili. Sifahamu kwa nini. Mimi simfahamu kindani kwa sija kukutana naye, lakini najaji kutokana na mazungumzo yake. Najaji, simjaji yeye kwa sababu simfahamu yeye, lakini najaji kile kitu alichokizungumza akakosea pale Ustaz Juma na Msoma. Ustaz Juma na Msoma ni mtu ambaye tuko tunamfuatilia kitambo back the days huko.
Watu mtu kama alioninspire mimi kwenye comedy Shalom Leonea alikuwa anamtaja Ustaz Juma na Musoma kama taka punda kapeki kapumbu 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 alati, yani zile unafanya vizuri. Sasa hivi Ustaz Juma anaongea upumbavu, nonsense, stupid thing. Mtu mzima yule, nothing. Wakati ilifika wakati Ustaz Juma hadi wakina Pensi walitubu kwake, walimpigia magoti. Lakini leo anaongea upumbavu gani? Haiko sawa kiakili Ustaz Juma na Musoma. Hawezi kuzungumza vile. Zuchu ni kama mwanae. Khadija Kopa ni kama dada yake. Khadija Kopa anaheshimika sana katika industry. Hawezi kumzungumza negative vile. Zungumza katika hali ya utani, serious vile mpaka mtu ana mind. Ustaz Juma vipi? Atulie afu mtu mzima, focus katika maisha mengine. Hii industry iache watoto wadogo waitawale, sio mpaka aonekane. Huo ni uchawa ambao hauna maana. Anazungumza leo kitu gani sasa Ustaz Juma? Mimi nimshangaa jamaa. Tusingie kutu watu ambao hawako sawa.
Sasa sawa, mimi natamani nisikie hili. Ukipata nafasi ya kukutana na Ustaz Juma, ni ushauri gani unaweza ukampatia?
Mimi nitamshauri Ustaz Juma Musoma kama ana uwezo wa kifedha na uwezo wa kusimamia wasanii wengine kama alivyokuwa anasimamia before, basi afanye, kwa sababu sasa hivi game sasa hivi ngumu. Game sasa hivi wanaangalia wasanii wachache tu waliotoboa. Ma upcoming artists hawapati nafasi kubwa kama ilivyokuwa zamani. Zamani ukuta msanii wengi wanatoboa, ndio maana ukuta industry za wale wasanii wengi sana, sijui akina PNC, sijui akina Dudubaya, sijui akina nani. Lakini sasa hivi wasanii wachache ndio wanaangaliwa tu, wachache sana. Alikiba, Diamond, Marioo, sijui Melody. Yaani hata 15 wafiki wasanii music. Wachache sana wanaangalia. Sawa, wawekezaji kama Ustaz Juma Musoma angekaa, angefocus, angalia video nyingine, afanye kama anafanya vitu vingine. Sasa hivi hata tangu sasa hivi bendi gani inafanya vizuri? Hamna bendi inafanya vizuri sasa hivi. Sasa kuna bendi kibao ya moto bendi wamehit, sasa hivi kuna moto bendi mpya, hata kila kijitahidi wapi hawaendi. Watu kama kina Ustaz Juma na Musoma ilibidi wajitokeze wa support vijana wengine upcoming artists kama nyinyi. Wewe unaniambia unaimba nyuma ya kamera. Hauwezi kutoboa kwa sababu hauna support inayohitajika. Unaangalia kwenye uandishi wa habari, bwana mimi mtangazaji hadi lini unatoboa wakati kipaji chako cha kuimba. Sio wewe alert. Huyu jamaa nyuma ya kamera ni mchekeshaji mzuri, lakini haendi kwa sababu tu watu wa kuabusi hawapo.
Okay.
Sio unaelewa mamangu? Hivyo.
Unaelewa.
Yeah.
Kwa hiyo sawa. Sasa tuje kwa Zuchu. Ukipata nafasi ya kukutana na Zuchu, utamwambia nini? Kwa sababu alisema atampeleka polisi na sheria ifuate mkondo wake kutokana na amemdhalilisha kwenye mtandao kwa ajili ya kumzungumzia maumbile yake yalivyo. Kiupande wako, ukipata nafasi ya kukutana na mdogo wako, naweza nikasema unamshauri nini?
Mimi nitamshauri polisi sio pazuri. Yule ni msanii, Zuchu ni msanii, nitamshauri achane na sijui mambo ya kupeleka polisi kama achana naye. Kwa sababu asingekuwa Zuchu asingezungumziwa.
Okay.
Kwa sababu kawa Zuchu atazungumziwa, kwa sababu kisha kuwa msanii unajulikana, utapata comment negative nyingi, utazungumziwa negative nyingi, utazungumziwa positive, kuna watu watakukubali, watakuzungumzia mazuri, kuna watakuzungumzia mabaya. Come on, just relax.